But anyway, Queen Mother,
Pass. Hiyo ilipita. Mm.
Queen Mother, another thing that's happening. I see, siku hizi mmerudi urafiki na nani? Na the little boy,
Which one?
you know, Collins.
Where?
Are you guys back? Na niliona
No. What made me to go to Collins Live was vile nini mboro yake ilivuja. Yeah, mboro yake ilivuja like 10 days ago na nikatumiwa the first person and I was like, wow, this thing looks good. Sasa mimi unajua mimi mpenda mboro nikaenda kumtafuta. Do you know I even gave him 10K? Juu ya hiyo mboro yake. I was like, wow. Uko na mboro poa. Eh? Sasa katika hiyo kupiga story, hiyo kupiga story ndilileta hii story ya Nigerians. I landed kwa Nigerians in the evening. Yeah, but I don't go there as we are not so you know TikTok politics.
I know, I know. It's all about
Kidogo kidogo mtu ashakuuma matako anaongea different. So people are not genuine here.
I know.
Enjoy the moment, enda mali unaenda. Don't expect anything good from anybody.
Yeah, absolutely. Nilikuwa natafuta hiyo story kwa sababu niliona blogs ukisema ukahang around him for a little too long kwa sababu ulikuwa unafikiria ile mbora.
Na aya, alafu unajua pia nini, my kingdom imesambaratika.
Funny.
Coins. Mi nilishuka na 50,000 coins nilishuka. Yani ali win.
Yeah.
Alafu si king wa ana nini, ana crown the last queen. You are the king, queen of my kingdom. I don't know what not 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 not.
Yes, yes, yes.
Alafu unapewa crown, alafu unashuka unashuka unashuka.
Yes. Unashuka. Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Huyo dem aliambia king, queens don't lose. King alikam na attitude. King akamwambia, Queen Nyako is the queen, whether she loses or not, and she is going to come back again. Akashukishwa, nikapandishwa tena. Chezi.
Guys, it seems as though there's a mix of a bit of drama pia hapo kidogo.
Bitterness, the bitterness side ya Wakenya is off.
Haya, hapo sasa. Hizi money, I hope umesikia.
Wachana na huyu Izimani amekuja kujisafisha hapa.
Guys. Yeah. Angejisafisha tu na Lion.
King ako live, aende akamtumie Lion na huko. Ah,
Na utapata wako na coins and they can bless people.
sisi hapa tuko stori zetu.
You know, they can actually send gifts, but they will not give you. Hawatawahi kupatia.
That is true.
Yeah. Which is so bad, guys.
That is true.
Wakenya tupendane, wadau.
That is true.
Wakenya tupendane. So, let's love each other. You know?
Na tena unaona hao wanapiga hapa somersault. Wamekuja hapa juu niko hapa.
Yeah.
Otherwise they will be huko kwa huyo king wangu wakituma hizo magift zako.
Yes. Kwa huyo king. Yeah.
Lakini we Lady J hapa upige nduru, upewe hata kitle, afadhali wapelekee foreigner.
Hata saizi wacha nikwambie niko na coins ngapi? Niko hapa na coins less than 1000.
They will never send for you.
Imagine.
They will never.
Less than 1000 coins. Imagine. Na wamekuja hapa na malevels kubwa kubwa.
Afadhali wapatie foreigner. Hmm?
Eh?
Na ukiona mahali Mkenya anapiga somersault na nini na gift, ujue hizo ni za kurudishwa.
Yeah. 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 Come, come, come. Give me that box. Yeah. Yeah. Hapo sasa, guys. We have to love each other. We have to love each other. Sana sana saizi.
Hawawezi, Wakenya hawawezi, nimewashinda.
Yeah, saizi tuko na one of our Kenyan, one of our own on a big international platform. Aki we have to love each other.
You know that is the best performing platform so far now.
Ala. Yes, it is. Uzimani, thank you. At least amenitumia kakitu. Thank you. Uko mcute. Thank you, Gianni. Yeah, we have to love.
Lady J, come karibu. Leta masikio.
Okay.
I was scared. Uchali atatumiwa kinembe. Kumbe Uchali anajua stori yangu yote. That was worrying me.
Unajua story ya Kinesh.
Ameanza kuniwatch 2023.
Kwa hivyo amekuwa akikuwatch all along.
Anajua stori yangu yote.
Thank you, Titokes.
Hmm?
Hala.
So that is what was worrying me. Sasa huyu vile nishaenda hapo nikatupa tupa nini lyrics, alafu kitu kama hiyo angushiwe. Imagine anajua.
Meaning this was meant for you, dear. This
Yeah, it was meant for me. And I think he was just waiting for that day that I will knock his door.
That you will come. Yeah.
Yeah. He's been waiting for it.
Ati Lady J macho itaanguka. Si lazima ningefanya macho hivi.
Alafu there's something I want to say.
Go on.
Unajua nini? Kuna favor na kuna grace. Na guys, yes, mnasema Cindy alijua uchali mbele yangu. Yes, it's true 100%. But hii grace haikuwa ya Cindy. Ingekuwa ya Cindy, Cindy ndio angepewa hiyo grace the first day.
Absolutely.
Yeah.
Because Cindy alikuanga, I remember watching Cindy on the platform several times, by the way, not only once.
Yeah. But it was not hers, haikuwa yake.
Yeah, haikuwa yake. And then you went and
And that is what people have to accept and move on. Kila mtu tu ako tu na grace yake na favor yake. Tuseme tu hii kitu it was meant for me.
Na sio maneno ya Yeah, it was yours, mama, it was. Hata nimeona mwingine pia ameingia hapa. Hata yeye alishaenda kwa hiyo platform. Mkenya mwingine pia nimemwona ameingia hapa. Huku muona. Si niliona akijaribu kukufinya kule kwa nani? Ilikuwa kwa nani? Kwa MC Chris. Sasa wacha nisitaje majina, please. Yeah.
Alikuwa kwa TikTok King.
Yeah, hata yeye ashaenda kwa TikTok King.
Kwa box. And then what happened? Why were they not chosen?
Nothing. They were not you.
Saa hiyo wakiingia kwa hizo
This thing was meant for you. This thing was meant for you.
Amehama. Ameenda Nigeria. Huyu nyanya si ameisha. Nini eh?
Nilikuwa naona akikufinya and you were trying to have a really nice conversation with MC Chris. It was such a good conversation. Nimeona tu kwa blogs, sikuona live.
Unajua hii kitu inaumiza watu real big time.
Lazima iumize watu, lazima.
Can you tell me the reason why?
It's a big opportunity. It's massive.
If I use it well.
Yes, if you use it well, it is a massive opportunity. Literally, even your charity work that you did before, right now, if you wanted to finance it using your connections,
I will do it, definitely.
It can be so successful.
Definitely, yeah.
Hiyo ndio kitu. Lazima ujue where you are. Ukishaelewa ya kwamba the position where you've been placed is so privileged, sasa hata wewe utaitumia vizuri. Unaelewa? Because this is the platform, this is the gentleman that literally beat Pella. Nyako, I know wewe ulisha, niliona recording Pella ulisha mfukuza kama umbwa before. But Pella is big.
Pella grew, yeah, he grew after that. Huge, I know.
Pella is Big, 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 big.
After that, nini, after brushing shoulders with him, he just blew up. Maybe aliniletea nyota na nikamfukuza, mi sijui.
Maybe. I wish, in fact, kama mungekuwa marafiki na Pella, unajua ungekuanga una only you knew who he was. Because even that time that he came on your platform, he was already very big. He was big. So,
Nilimfukuza.
But anyway, now you have the one.
I think he was not meant to be in my life.
Now you It is a Nyako. Now you have the one who beat Pella. So you got the better one, the better prince. Ama tuseme aje? The real prince.
Nancy anaandika Pella ana deal na Wizkid na Davido. Na imagine mimi nilimfukuza Nancy.
Imagine. Yeah.
Thank you for the gift. Kuna mtu amenigift hapo.
Guys, gifting Queen Mother, guys, nibaki na mavuzi.
Thank you.
Mtu amtumie ka lion, guys.
Pela came into my life and I chased him away, guys.
Yeah. Niliona. And I think he also noticed that you were huge in the African space, you know? That's why he came to you.
Yeah.
Yeah, because Pela wanga endi tu kwa live yote.
Yeah, so these guys, they know me chini ya maji.
So, you wanakujua.
Because I heard Big Chietha was planning to download video number 1, 3, 2, 10. Hata mimi ninazingoja. So he was planning to slide those videos to the guy. So Big Chietha, you can go ahead and download those videos. Hata sisi tunazingoja. Nasikia kuna part 1, 2, 3, 10.
Ati ako na video.
Sijui alikunywa dawa za ukimwi akapata mpaka part 100.
Ako na video. Kenya. Janet Heidi, afinye. Queen Martha finya. Ah, go, go, go. But anyway, as we are enjoying, tunaangalianga.
Na vinyanga Big Chietha mpaka anatetemeka kama stima ya umeme.
Alafu sijui jana asubuhi sasa si tumepanda kwake anatuliza. Si nini nikasema timu wewe 20%. Si niliangushwa kama potato. Tuliangushwa guys, mnakumbuka jana asubuhi? Tuliangushwa kama sacks of potatoes. Mbio. Anyway, unafinyanga vitamu, we enjoy it.
Nikiamua.
Ukiamua, unafinya hiyo.
Hebu songa karibu, leta masikio.
Yes. Leta. Aha.
Imagine TikTok King amesema.
Hata yeye anataka udaku, hata yeye anataka asikie nani anakanyagwa. Nilisikia akijiita drama king, so that's why maybe you guys rhyme. Unaona? Yaani mnaingiana.
Ati Nyako.
Hmm?
You know, he was telling me these things. I'm like, what the F?
Uh-huh.
Because I've been behaving there kama innocent, yani kuku imenyeshewa.
Wewe ukanga humble mpaka nashangaa, ha? Ama mimi wanga nashangaa ama Lina amekupigia simu akakwambia enda hapo president, enda hapo.
Ah, ah. Si nikutafuta.
Nashangaa. Aha.
Si nikutafuta.
Thank you, baby.
Mpaka huwa nina, unajua nikiwa pale juu niko sawa sawa na Chinedu when I was hosting my lives.
Yeah. Mhm.
So mimi ndio Chinedu pale. Janet, thank you.
Uh-huh. You're waiting to be told what to do, Queen Mother.
Eh, si mimi ndio na shout, yes my king.
Wake up. Yes. And the truth.
The way things can change, oh.
I'm telling you. Mm? But I'm so glad. Unajua that you've come a long way, Queen Mother. Hey, you've come a long way, Awa. Siku hizi unaweza kaa urelax. Thank you, Janet. Thank you. I love it. I love it. Wewe kaa chini, wewe ndio unajua kenye unataka.
Janet, Dankeschön.
Kaa chini.
Danke.
Relax. Yeah. Uh-huh. Relax. Sasa unajua nini? That people will tell you possible. Unajua venye siku moja ulikuwa kwa platform yako, ulikuwa unavuruga kitu, I think ilikuwa ka violence, violence, sikufollow exactly what you were saying. Alafu ukaambia Kenya nakuita. Hey, Kenya nakuita. Boom, watu wameangusha live na watu.
I had 4,000 plus. I dropped the live.
It was 4,000 plus. I remember.
Live ishaanguka. Unajua sisi 4000 plus we take our time before we drop the live, lakini wewe unaunga unawaangusha kama potatoes. So boom, wameangushwa. Ukiangalia kwa King alikuwa na 2K. Mnaingia hivi ameshafika almost 5K within about 5 minutes ashafika 5K.
Yeah, 6K.
So that is why you two match made in heaven. Match made in heaven. Yeah, alifika mpaka 7K that day. I watched that live for a long time. Alifika mpaka 7K. So anyway, si tumefurahi, our Queen Mother is there. Ukiona tunalia up Miss Roseri hapo kwa comment section, usituache.
I think this is a very good opportunity for us Kenyans. I wish we could just look at it differently, you know?
It is. Yeah, it is.
But watu wanaiangalia like it is a one-man win, which is not true.
It is. Yeah,
This is our win. The problem is the person that has won this place ndio hamumpendi.
absolutely.
That is the problem.
No, but it's not quite. Nyako, you've gotten a lot of support across TikTok. Ni watu tu wachache wako na wivu, wanauma.
Not wachache. No.
Ni wengi.
65%.
Okay. But anyway,
65% are going to make my life harder on this platform.
yeah.
Yeah, and that's the truth.
But it's a matter of you fighting through that and focusing on what you want, you know?
Exactly.
Yeah.
Mine is to nurture this friendship. I want to nurture this friendship first.
Yeah. Kwa sababu, guess what? It's not only you who will benefit from that, you know?
It's a lot of people.
Kenyans. It is Kenyans.
It is a lot of people.
Yeah. But that truth, there are many people wenye hawana, wanadhani, oh, ye ndio atapata, ye ndio atapewa. Hapana. It is this guy has gifters. This guy has people.
Destiny helpers, you call them.
Hey. Mimi huanga naona because he ranks in the UK, naonanga, hey, he's ranking almost every single day, almost a million.
Every day. Yeah.
Saa zingine anapita 1 million. Huyo ni mtu mwenye huwezi mchezea. That is a huge Yeah.
He's a big deal. He's a big deal.
So mtu kama huyo anaweza saidia watu wengi sana.
Imagine that guy picks up his phone and talks to me an hour, Lady J.
Hiyo lake.
Hiyo si ni favor?
Hiyo ni favor.
Eh?
Hiyo ni favor.
Na ndio ishaanza kusumbua watu.
So
Anyway, it's not my problem.
I'm telling you. So just keep going. And guys, if you haven't followed me, mmekuja na Queen Mother. I am the queen of Kenyan TikTok. Msisahau, this is the Queen Mother. Kwa hivyo msikuje kwangu mseme Lady J, oh, kwani wewe siku hizi si queen? Ah ah.
Mimi ni queen mother of the queen kingdom, sio TikTok.
Mother. Yeah, of the kingdom. Sawa. Na mimi ni the queen of TikTok. Mpaka juzi, acha nikwambie, nilikuwa kwa platform ingine, nilikuwa platform ya Menace, I think it was. Anaenda kuniita queen, aka change. I think it was like, so now this is not the queen.
Ambia Menace awache umama. Mwambie ukimwona next time mwambie Nyako amesema awache umama.
Okay, sawa.
Hivyo tu.
Okay, sawa, nitamwambia.
Na wa elevate wafike level 40 wakuwe wanaume.
Mother kanyaga. Na unajua hiyo ndio nilisikia ati nani aliambiwa nani, king, our former king. Alafu ati lazima afike level 50 ndio he is a man. Akafika level 50.
We, hiyo pressure si poa.
Alipewa pressure, nilisikia mahali.
Hiyo pressure si poa.
But
King wangu ako na level 45 na level 39.
yeah. Wow.
We are heavy.
Do you know he's quite like Rosso? Huyu jamani kama tu
We are a big deal.
guys, huyu jamani kama tu Rosso. Wow. Wow. Anyway, all the best, Sisi. We are happy for you. We are proud of you. Keep rising. Queen Mother, keep rising. Sisi tuko happy for you. Sasa nini, we will just see. Siku ile tumeona game match imekuwa organized. Tutakuwa tunangoja.
Yeah, there's a match coming next month.
No. That is what I'm waiting.
Tutai advertise.
Yeah. Hiyo ndio nangoja.
Mimi kama Nyako nitai advertise. You know I'm in the office.
Yeah. I know.
Yes.
Yeah. Hiyo ndio tunangoja.
And I'm looking forward. Of course, hata sisi tutarusha mavitu, but I'm looking forward to seeing just what a difference that will make for you. I'm looking forward to that. Thank you, Sakina. Welcome. Yeah. So anyway, Nyako, thank you for coming.
Yeah, sasa nitashuka muendelee na mastori zenu. TikTok Universe to who?
Asante.
Are king.
Nikuulize before ushuke, pole to ask, because this is something that watu wamengoja ni comment on. Did you comment on ile story ya nani? Story ya Rosso na Shiroshere? Uli comment?
I could not comment on that story because Shirosheri is the big winner when it comes to King Roso's handshakes and whatever. Shirosheri is the biggest winner. So hakuna vile sahi anaweza ku emerge with stories left, right, center. No. I'm not commenting. It's not a big deal for me.
Okay, sawa.
So did you comment on it?
Sawa. No, mimi watu walikuwa nangoja nikuje ni comment because I've not been live in a long time. Nimekuwa busy. Unaelewa? So sikuwa live. So everyone has been waiting,
No, this is somebody who wants to drag us in her mud. And literally, Lady J, 30 million is a big deal.
It's a lot.
30 million coins is around how much when it comes to real money? 5 million coins is...
In real money.
Hmm?
Okay, I can work it out. Guys, 30 million I can work
Can you work it out? 30 million coins in real money.
Okay, so 30 million coins, I can. It's normally very easy to work out. The thing is, if you keep cashing out on TikTok, unajua, ma, give me this pen over here. Okay, I got it. I got it. Don't worry. Okay, so 30 million coins, guys. So 30 million. Okay, so unatoa zeros mbili, sawa, and then una divide by 2. So ukitoa zeros mbili, it is 300,000.
US.
Yeah, it's now, yeah, that is US, but you have to divide it by 2. So it is 300,000, 150,000 US dollars.
No. 30 million is more than that.
It is around that.
Unaona hii coins niko nazo hapa juu.
Yeah.
This is 30,000 US. This is only 6 million. So 30 million should be more than that.
6 million is 30,000 US.
Yeah.
Okay. 6 divided by 30 is 5. So it's just 30,000 times 5. That's what I'm telling you. It's 150,000 US dollars. I got it right.
150.
Yes.
Yeah, that is a big deal, Lady J.
Yeah. It's 150,000 US dollars. It's normally very easy to work out.
Now imagine that was just part of her win when she was with King Roso.
Coins that,
And she never talked when she was enjoying these things. So why now? The question is, why now?
Now, 150, guys, 150,000 US dollars, and ndio huyo mtu ameipata exact amount, 165,000 US dollars. Now work that out in Kenyan shillings. Alafu mtapata huyo mwanamke alienda na pesa ngapi?
Yeah. And that was one of the occasions, Lady J.
Hapa kwa hapa anatuambia King Roso ni narcissist.
That is one of the occasions where she was collecting those coins, you know?
Yeah.
So this woman made away with almost
50 million. I have a feeling she made away with over almost 50 million.
Half a million US in real cash.
Because yeah, half a million. Yeah.
So why now?
Yeah.
Why now?
Ni kama she came hoping that she can talk to TikTokers, alafu TikTokers warudi upande wake.
No, it's not possible.
Na it didn't work. Watu wakaanza kuuliza maswali, akasema ni aje sasa wewe una sana sana saa zile alisema ya kwamba maisha zetu ziliharibika mpaka wewe ukaleta ile
She was bringing this kafara story and whatnot. Why now? The question is, why now?
Mimi akasema ya kwamba alinihurumia akalia nikitoka UK.
No. This somebody was trying to coach our minds into her direction, which didn't work.
Yeah, alikuwa na manipulate watu.
Na mimi aliniharibia mboka. Imagine hiyo siku Jaboma alikuwa kwa live yangu, Alikuwa anarusha ma lions. We were on the second lion.
Ndio hiyo ashakuribia mboka.
Yeah, and Jaboma was preparing to send the third lion. Imagine.
Not good. Not good at all. Mimi niliitwa mbio. Hata wewe uliitwa, ni kama alitaja majina.
Me, I have her number. She wrote, alafu you know Mimi, she locked for me everything to do with Rosso. I was blocked everywhere.
Course. Yes.
She made sure.
Yes. That's how she did it. That's how she operated.
So when she wrote me, I said I felt like Jesus is knocking my door again. I didn't know that things went pungulu pangla tungulu tungulu and Rosso disappeared. And I was being looked for trouble to solve bullshit. I was so angry.
Ati do you accept 1 million from a stranger? Yeah, I may accept milioni ngapi?
Would you and you don't even question.
Guy.
You Kenyans are greedy.
And you don't even question.
Na we umechukua half a million US dollars.
Alafu
I beg.
imagine. Alafu Nyako, your fans wako kama fans wa Nyako wamekupa pesa ngapi?
Ah.
Si ni mingi? In comparison to pesa ya Rosso. Maybe I was just thinking, and then, oh, no wonder you are so happy and you got the 1 million. No, nikamwambia, sweetie, my bills are big. 1 million, I was grateful for the money, yeah, but 1 million cannot fix my problems.
So Lady J, if you want to know that hii pesa ya TikTok, if you don't use it well, you will come back to level zero like everybody else.
You know? Yeah. Yeah.
Ako wapi sahi?
Exactly, ako wapi?
Na siye ufly huko kwetu, na mi ndio moderator.
Chieng' moro kwanye juju. Do it for the sisters, darling. Do it for the sisters. Chieng' moro kwanye juju. Ing'eyo malo. Picha. Ichwade frisa matin for a little while. Kigole. Akiyawa. Do it for the sisters. She should do it for the sisterhood.
Ah, ah. I'm not allowed to do that. Nita lose job.
I know. I know you. Kwa sababu huyu mtu, no, alituchezea kama Wakenya. Alafu anatuweka, imagine, story yenye angesema within 10 minutes, ametoka hapo for 6 hours.
Ati I will not. Akistaki kuongea Lady J, si unanijua nikianza.
Aya, Utaharibu.
E, mi nikianza saa hii hapa tutakuwa 10,000 views. Tusifike hapo please.
Sawa. Sawa sawa. Ay, I'm telling you. But anyway guys, all in all tulichezwa. Hiyo tulichezwa. Tulichezwa kabisa. Mimi nikaambiwa venye nini sabuni aziso nini sabuni anauza, guys, wacha niache hiyo story hata mimi. But anyway, Queen Mother,
Bas, hiyo ilipita.
Queen Mother, another thing that's happening, siku hizi mmerudi urafiki na nani? Na the little boy,
Which one?
you know, Collins.
Where?
Are you guys back? And niliona
No. What made me to go to Collins Live was vile nini mboro yake ilivuja. Yeah, mboro yake ilivuja like 10 days ago na nikatumiwa the first person and I was like, wow, this thing looks good. Sasa mimi unajua mimi mpenda mboro, nikaenda kumtafuta. Do you know I even gave him 10K? Juu ya hiyo mboro yake. I was like, wow, uko na mboro poa. Eh? Sasa katika hiyo kupiga story, ndilileta hii story ya Nigerians. I landed kwa Nigerians in the evening. Yeah, but I don't go there as we are not so you know TikTok politics.
I know, I know. It's all about
Kidogo kidogo mtu ashakuuma matako anaongea different. So people are not genuine here.
I know.
Enjoy the moment, enda mali unaenda. Don't expect anything good from anybody.
Yeah, absolutely. Nilikuwa natafuta hiyo story kwa sababu niliona blogs ukisema ukahang around him for a little too long kwa sababu ulikuwa unafikiria ile mbora.
Na aya, alafu unajua pia nini, my kingdom imesambaratika.
Funny. Aha.
Yeah, my kingdom imesambaratika because there are these girls who feel like they don't get rewarded the way they should.
They wanaona ni kama my wins, I take them where I should not be taking them. So walitengeneza kikao kwangu. You know this girl who dresses like you and talks like you, Maua?
Oh, namjua.
Yeah.
Anauanga na impersonate.
She was the one leading that conversation, the way I am unfair to them, au wanataka kupanga virago zao waende watoke nini. So I was in that conversation. Niliingia huko nikasikiza kidogo. So my kingdom is pungulu.com.
It's not, it's not. My kingdom is too. Hata wewe unamaliza kusema hivyo hakuna.
Kingdom is upside down.
Hakuna. No, it's not. It's not. Those are normally small bumps on the road. Unaona watu wako wanacheka hata comment section. Magugu wenye wako hapa, hebu wekeni red love hearts nione kama mko kweli. Nafikiri wako. Eh? Nafikiri wako. Hata hao wanajua hiyo ni small bump on the road, of course.
Yeah, I'm just disappointed.
Wanacheka.
Sahi ndio wanafaa kuni protect, even though I am dishing money there, but they should make it like that is just a token.
Yeah. Ah, saizi inafaa
Yetu inakuja.
Unaona? Unaona venye wako wengi? Eh, eh.
Yetu inakam. They should have been patient, but they are not.
Yeah.
Yeah, so I don't know.
Especially now that Mungu amekuonekania,
This is the moment that they should have held me together, but
this is the moment for them to just chill and relax and support you kabisa. Yeah, wako wengi, ona venye comment section imejaa. Wamejaa, wako wengi. Ami yenyewe wewe wanga nayo.
Wow. Thank you guys.
Ami, wewe wanga nayo bwana.
Hii ni ami yangu. Are you sure?
Hii ni ami yako. Yep.
Wow.
It is your ami. Ami yenyewe uko nayo.
Ebu tell them how this position is important for us.
Guys, let me tell you something. In fact, I can't put it in words. I can't because this guy beat Pella. That's number one. Number two, huyu mtu ako na influence. Imagine mtu kama huyo ako associated na platform yenyu.
Imagine.
Imagine, my own people, Team Lady J, they'd love for us to have such an opportunity. A few days ago, tulikuwa na birthday yeah, one of us, one of our moderators, and we were already talking about our things, how we are going to plan our own team, Team Lady J, moving forward, because it's quite inspirational, Nyako, what you're doing, with the king. So it's a huge opportunity, guys. It's a huge opportunity. Msione kama ni kitu kidogo. Yeah. So kweni rada. But you guys are never told to support Nyako because you do it automatically. Unajua wanga wanakusupport tu automatically. They just support you. That's something that, yeah, they do it.
They have been supporting me. They have been supporting me. So I don't know what went wrong.
Yeah.
I don't know. I don't understand. And then, Lady J, hebu leta masikio yako.
I think maybe, yeah. Go on, tell me.
Huyu moderator wangu nilitokanga naye Facebook.
Lynn, ama mgani?
Huyu alihama kwangu usiku akakuja hapa kwako.
Oh, yule mwenye alitoka, namjua. Aha, ongea, ongea, ongea.
Ako na shida gani na mimi? Can you please explain for me? Because I don't understand. This woman runs with my name in the night like crazy. And it is making me crazy.
Aha.
The obsession is annoying. Unajua yeye ndiye alianza hii story. She started echoing this shit on this girl's ears. Eh, niwaambie.
Alafu hao wanaenda
This woman is becoming a mchawi day by day.
hao wakaenda wakaeneza. Hawajui ya kwamba yeah.
I was zooming her and at the same time nilikuwa kwa si unajua nilienda kuchangia Cindy jana.
Najua niliona Nyako na mimi kwa nini hujanichangia?
Kitambi ya kuingia kwa nini? Ana Cindy amehamia mansion.
Niliona mansion akasema kwamba ati hiyo nyumba, hebu wacha tupige umbea kidogo.
Ah, tumalize ya huyu kwanza.
Okay, wacha tumalize alafu tuende kwa hiyo umbea ya Cindy, lazima tupige.
Exactly.
Aya. So, aha.
So I was, Cindy was like, "Presda, are you coming? Presda, please show up. Presda." So I was like, Huyu Cindy naye anipendi.
Lakini Cindy ni mwerevu, guys.
But Let me learn kukula na kipofu. Unajua, for me, Cindy ni kipofu.
Okay.
My relationship with her, yeye ni kipofu.
If you know, you know.
If you know, you know. Uh-huh.
So
Cindy ni mwerevu. Cindy knows what you have. Cindy is not an idiot.
Ule si mjinga. She's not stupid.
Huyo si mjinga. Cindy anajua.
She plays stupid, but she's not stupid.
Huh?
This is why ninakuambia hapa ni mchezo ya kipofu na mtu ako na macho.
Mm. Yes.
Yeah, hata mi si mjinga.
Lakini kitambo ulikuwaga mjinga. Kitambo wewe ulitumika. Wewe ulitumika wewe.
Ah, siku hizi niko rada. Siku hizi niko rada.
Eh, ulitumika.
Yeah, nimetumika.
Haya, endelea.
So the thing is, unajua tangu pia niingie Kingdom, Cindy feels like I owe her big time.
Yeah. Oh, yes.
Yeah, so she was like, "Are you coming, Presda?"
Mhm.
I was still with my king yesterday, so I finished our business. Nikasoma hizo messages zake, nikasema, "Okay, I'm coming." Then I turned up for the mchango. So mimi kuingia, na mi niko na gadgets, naweza scroll at the same time kwingine.
Mhm.
So I was scrolling, nikapatana na huyu moderator wako, and she was on my neck and she was ranting and she was confusing my group and she was twisting her mind, the minds of these girls, and these girls were buying these stories and this buy that is why my group started backing and disintegrating and collapsing yesterday.
Yeah. Mm-hmm. Of your followers. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na mimi kama Nyako, if you want, kama unataka kushuka from my train, 'cause kushuka na kufungulia mlango.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So mimi nilikuwa rada yangu I addressed the nation last night na the train stopped and some of my group, my entourage had to walk out of the train.
Kila. Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm. Disembark.
Yeah, and I continued with my journey.
Disembark. Mm-hmm.
Aya, sasa leta udaku.
Okay. Sasa, guess what? Shiro Shari, thank you for the heart me. Welcome. So anyway, so as I was saying,
Shiro was here, ameenda tu akachange jacket. I think imekuwa nini, kumekuwa na joto, ametoa hiyo jacket ikabidi sasa aingie mzima mzima. Aya, let's go on.
Okay, watch the focus, guys. Watch the focus. I will mess things up. So anyway.